Katika kipindi cha leo nakwenda kuonyesha dalili za mimba ya siku tatu. Nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliuliza kuwa dalili za mimba ya siku tatu ni zipi. Hii ni Sayansi Tips. Katika kufahamu dalili za mimba ya siku tatu, wanawake tunaweza kuwagrupu katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wanawake ambao wanaweza kufahamu dalili za mimba ya siku tatu au kuhisi dalili za mimba ya siku tatu. Na kundi la pili ni wanawake ambao hawawezi kuhisi mimba ya siku tatu. Kwa kifupi, kuna wanawake ambao wanaweza kuhisi mimba ya siku tatu na kuna wengine hawawezi kuhisi mimba ya siku tatu. Na dalili ya mimba au dalili kuu ya mimba ya siku tatu ni maumivu ya chini ya kitovu. Mwanamke ataanza kuhisi maumivu chini ya kitovu baada ya kupata ujauzito, kwani kipindi hiki cha siku tatu linakuwa yai limerutubishwa na linaanza kuelekea katika mfuko wa uzazi. Kipindi hiki huwa homoni zinaanza kutengenezwa homoni za uzazi, ambapo zinakwenda kusababisha mfuko wa uzazi kuanza kujikunja kwa niaba ya kuandaa maandalizi ya yai linalokuja kwenda kujipandikiza katika ukuta. Sasa kipindi kile yai linajikunja, ukuta unajikunja, inasababisha maumivu kwa mwanamke. Ule ukuta wa uzazi unapokuwa, mfuko wa uzazi unapokuwa unaanza kujikunja kunja ili kutengeneza mazingira ya lile yai kuja kujipandikiza, inasababisha maumivu kwa mwanamke, ambayo maumivu haya atayahisi chini ya kitovu. Na maumivu haya huanza siku, kwa baadhi ya wanawake huanzia siku 2 na kuendelea. Kwa baadhi ya wanawake huwa yanachelewa kutokana na wanawake. Ila katika dalili ya mimba siku tatu, dalili kuu ni maumivu chini ya kitovu, ambao baadhi ya wanawake huhisi dalili hii. Uonapo dalili hii, hakikisha unapima kwa niaba ya kudhibitisha kabisa kuwa ni ujauzito. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hii ni video yetu inayoelezea dalili za mimba ya siku 7. Hakikisha umetazama video hii kujifunza zaidi. Asante.